Amuru kufukuliwa kwa mwili wa mwanaume aliyezikwa katika shule ya upili ya Koroto, kaunti ya Baringo majuma 2 yaliyopita. Daniel Masiza na taarifa hiyo.
Akitoa uamuzi huo, hakimu wa mahakama ya Kabarnet Vivian Amboko ameeleza kuwa familia ya mwenda zake Paul Kipchabas ilifahamu mzozo uliokuwepo na kuwa ilienda kinyume cha sheria kwa kuuzika mwili huo kwenye shule hiyo.
Though the respondent claimed that their clan buried their dead at night, I doubt how genuine they are. The respondents were aware of the pending dispute. To avoid confrontation with the school's authorities, they opted for night burial. This is not right. The remains of the deceased in a school compound remain a nuisance as put by the public health officer. It is not relevant whether they are on the primary section or the secondary section of the school. It remains a nuisance and must be removed.
Akizungumza muda mfupi baada ya uamuzi huo, wakili wa shule ya upili ya Koroto Javan Kipyekwei ameelezea kuridhishwa kwake na uamuzi huo.
And I am happy to say that our application was successful. The school has been given orders to comply with the directive by the public health officer that the body be removed and be taken to an alternative suitable place, either to be provided by the family of the deceased, or if the family is not willing to provide an alternative place, then the body has been directed that it be buried in a public cemetery.
Hata hivyo, Edna Chebon, msemaji wa familia ya mwenda zake Paul Kipchabas aliyeaga tarehe 23 mwezi uliopita, ameelezea kutoridhishwa na uamuzi huo.
Na katika hiyo shamba ya babu yetu si huyo peke yake amezikwa hapo, kuna miili zingine tatu pamoja na mzee mmoja anaitwa Chesire ambaye ni kijana ya mzee huyu Kombo mwenye shamba. So kulingana na hii ruling ya leo, ninaona ya kwamba hatujafanyiwa haki, kwa maana tulikuwa na tarajia tufanyiwe haki, lakini kama wameamua kwenda kutoa mwili, sisi kama jamii tuna uzito sana, hata watoto yake hatujui tutawaambia nini.
Kilichosalia ni kuona jinsi zoezi nzima la kufukua mwili huo litaendeshwa. Daniel Masiza, TV47.
Tukisonga mbele, mwili wa mwanaume wa miaka 50.